Kwa hiyo leo tumeanza kikao hiki na baada ya miezi 3 tutatoka na mpango mkakati wa miaka 5. Lengo kwa wadau wote wa mawasiliano, wadau wote wa teknolojia ya habari na mawasiliano waweze kuchangia, kwa sababu tunataka tuwe tumetengeneza kitu chetu wenyewe.
Kwamba kile kinachotakiwa kinachofanyika katika huduma za fedha, huduma za wananchi, kutakuwa kuna tozo ambayo inatakiwa ikusanywe. Sasa tutakuwa tuna mifumo ambayo kwa mfano kama sasa hivi tumeandaa mfumo wetu wa Zan Malipo ambao unaendelea kukusanya vizuri tu. Sasa mwendelezo wa mpango huu utatufanya kwamba tuwe na makusanyo mengi ya mapato kwa kutumia mifumo kwa lengo la digitalization, na tuna digitalize ile mifumo yote kwa pamoja ili yale mapato yatakuwa yanaingia ipasavyo.
Teknolojia za mawasiliano na habari katika kuwafikia wananchi. Kama tunavyoona kwamba serikali ilipoingia mara hii kumewekwa mfumo maalum kwamba ni lazima tuipe kipaumbele hii TEHAMA ili tuhakikishe huduma zinawafikia wananchi kwa haraka, lakini pia kwa ufanisi zaidi kama ilivyokuwa zaidi ya ilivyokuwa hapo nyuma.
Roli yetu katika huu mpango mkakati ni kwanza kuona tunaweza kutoa vijana katika hii sekta ya TEHAMA ambao wataweza kukuja kuendesha hayo mambo ya TEHAMA yatakuwepo hapo mbele, yatakuwa yanatekelezwa kupitia huu mpango mkakati.